Taswira ya jiji la Nairobi kutoka angani, jiji lenye watu milioni 4, kitovu cha serikali na nchi na pia kituo muhimu cha kibiashara katika eneo hili la Afrika Mashariki. Kadhalika, Nairobi ni kituo cha Umoja wa Mataifa kwani kuna makao makuu ya shirika la kimataifa la mazingira UNEP. Aliyekuwa mbunge wa Embakasi Ferdinand Waititu, anayejulikana kwa kutumia kifua katika kutatua mambo, ameteuliwa na chama cha TNA kugombea kiti cha ugavana wa Nairobi kwenye uchaguzi mkuu hapo Machi. Waititu alimshinda mpinzani wake wa karibu mfanya biashara Jimnah Mbaru, ambaye mbali na kushindwa kwake lakini hajakihama chama cha TNA. Mkurugenzi mkuu wa zamani wa kampuni ya sukari ya Mumias Evans Kidero, anayejulikana kwa kuwa na utajiri mkubwa, alipata kuteuliwa kwa tikiti ya ODM na kuingia bila kupingwa baada ya aliyekuwa mbunge wa Starehe Askofu Margaret Wanjiru kutupwa nje kutokana na shahada zake za masomo kutuliwa shaka, japo ndiye aliyeonekana angeweza kumpa ushindani mkubwa Waititu. Mgombea mwingine wa kiti cha ugavana ambaye alikuwa ODM Phillip Kisia, ambaye alikuwa katibu wa baraza la jiji la Nairobi, alikihama chama cha Chungwa na kuingia chama cha Federal Party mnamo dakika za mwisho alipoona maji yanazidi unga. Mgombea mwingine wa ugavana hapa Nairobi ni Eric Mokua Arita, anayejaribu bahati yake kupitia chama cha Ford People. Chama cha Wiper cha makamu wa rais Kalonzo Musyoka pia hakikuachwa nyuma, kwani Richard Mutinda Kavemba anabeba tikiti ya chama hicho kwenye ugavana wa Nairobi. Macho ya wenyeji wengi wa Nairobi sasa yanasubiri kuona iwapo ifikapo Machi tarehe 4 gavana wa jiji atakuwa Waititu, Kidero, Kavemba au Mokua. Sylvia Chebet, Citizen Nipashe.